Mheshimiwa Alexia Kamguma atafuatiwa na Mheshimiwa Asenga Abubakar. Mheshimiwa Hadija Hassan Abud ajiandae.
Naibu Spika, naomba kusahihisha jina kidogo. Kwa jina naitwa Alexia Kamguna. Nakushukuru Naibu Spika kwa kunipatia nafasi. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama hapa leo, na pia nimesimama kwa mara ya kwanza katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uteuzi ambao ameniteua pamoja na vyombo vyote vya Chama cha Mapinduzi. Hatimaye nimefika hapa katika hili bunge, nasema asante. Nawashukuru pia wapiga kura wangu wa wanawake wa mkoa wa Morogoro ambao wameniwezesha kuja hapa leo na kuwa msemaji wao. Nawashukuru pia. Na mwisho naishukuru familia yangu ambayo ilikuwa bega kwa bega na mimi, hatimaye nimefikia hapa leo. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima nimesimama hapa. Mheshimiwa Rais ambaye tuliye naye leo sio rais wa kawaida. Ni rais ambaye tumepewa zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa maana ukisafiri mataifa mengine wanauliza, huyu rais wenu ni nani? Na amepata wapi ujasiri wa kufanya haya mambo yote? Mimi ninaamini ni nguvu za Mungu, na pia ameamua kuwakomboa Watanzania. Watanzania ametukomboa kupitia katika nidhamu. Tanzania nidhamu ilikuwa imeshuka, nidhamu ya kazi. Lakini yeye ameamua kuisimamia nidhamu hasa katika serikali. Ninamshukuru sana, ninampongeza, tunamuombea kwa Mungu aendelee kwa moyo huo. Katika kutupigania kwake, tunajua hasa wakina mama sisi, wanasema sisi ni wanyonge, lakini ninaamini wakina mama sisi sio wanyonge. Wakina mama ni taifa kubwa. Isipokuwa wakina mama kama alivyoainisha kwenye afya kwamba ametupigania kwenye uzazi kutoka vifo 11,000 hadi 3,000, kwamba hii ni kazi tuliopewa na Mungu. Mwanaume atakula kwa jasho, lakini mwanamke atazaa kwa uchungu. Katika hili sasa ukiangalia mwanamke atazaa kwa uchungu, lakini ukiliangalia sana katika taifa letu sasa hivi au katika hii bara la Afrika, mwanamke ana kazi kubwa, yeye anazaa kwa uchungu na bado anakula kwa jasho. Kwa hiyo ndugu zangu ni wakina mama, naomba tusimame kifua mbele, hasa rais wetu kwa jinsi anavyotutetea katika nyanza zote ambazo wenzangu wamezitaja, sina budi kuzirudia: upande wa elimu, upande wa afya, maji, ametutua ndoo, miundo mbinu, kadhalika na kadhalika. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi naomba nijikite katika sehemu moja ya ukurasa wa 39. Naomba ninukuu. Tutashughulikia pia kero mbalimbali za wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi na mirathi. Naomba nijikite kwenye upande wa mirathi. Kwa nini nilisema wanawake ni taifa kubwa? Wanawake tuna nguvu. Kwa sababu mwanamke ni nani katika mirathi? Anayepata shida katika mirathi ni mwanamke. Ndio maana namzungumzia mwanamke na mtoto. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mama mzazi, mwanamke ni mlezi, mwanamke ni daktari, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni hakimu kwa wakati mmoja. Mwanamke anapendeza anapoolewa, tunamvisha nguo nyeupe. Lakini mwanamke huyu siku akifiwa, mwanamke ananyanyasika, hasa wa Kitanzania. Jamani wanawake, kwa nini huyu mwanamke ananyanyasika kiasi hiki wakati yawezekana ile mali waliochuma wakati mume wake akiwa hai, yeye alichuma zaidi kuliko mume wake, alikuwa na kipato kikubwa kuliko mume wake, lakini mara tu mwanaume akifariki, mwanamke yule anakuwa si kitu wala si chochote.
Kengele imegonga Mheshimiwa, asante sana.
Naomba tuiangalie hii sheria ili tuibadilishe, mwanamke aweze kuthaminiwa. Naunga mkono hoja, nashukuru sana.
Asante.
JKBRS ni kampuni pendwa Tanzania, inakuletea tiba asilia kutoka Tanzania. Mwenye ugonjwa sugu utatibiwa, hatuna janja janja, tupo Ubungo Plaza.
Ulipo tupo, ulipo tutakufikia, ulipo tupo. Oh. Familia imekutenga, umekosa amani. Njoo JKBRS, tumaini lako litarejea, amini. Njoo JKBRS.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0744 111 115 au 0676 352 352.